Subscribe Mwananchi Digital.
Nimewaita kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba kutokana na changamoto ya ugonjwa ambao umeikumba nchi yetu, lakini si nchi yetu peke yake, isipokuwa ni dunia kwa ujumla. Nimeona kwamba serikali kupitia waziri mkuu ilitoa maelekezo kwamba shule zote za msingi na sekondari, hali kadhalika vyuo vikuu kuweza kufungwa. Na kwa upande wetu sisi ambapo tunasimamia shule za msingi na sekondari, kupitia katibu mkuu alishaandika barua kwa ofisi za mikoa kwamba kuhakikisha kunawekwa utaratibu mzuri wa vijana wale kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20, basi vijana wote wao wamesafirishwa kwenda majumbani kwao kwa usalama na amani. Na jambo hili tuliagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa shule waweze kusimamia vizuri zoezi hilo. Hata hivyo, imejitokeza kwamba katika baadhi ya maeneo vijana wengine utaratibu haukwenda vizuri. Kwa mfano, unaona kwamba mpaka leo hii kuna baadhi ya vijana wengine wa shule za sekondari na shule za msingi ambazo za boarding watoto wameruhusiwa kwenda vituoni tu kwenda kutafuta magari wenyewe, na hivyo imesababisha watoto kutangatanga sana. Na eneo hilo ambayo kwa kiwango kikubwa tumelipata kutokana katika mkoa wa Kilimanjaro, tumesikia maeneo ya Moshi, lakini hali kadhalika Dodoma, mkoa wa Morogoro, tumeona wanafunzi kwa mfano wa shule ya sekondari ya Dakawa, nimepata taarifa kwamba wakiwa wakitangatanga pale Msamvu kwa ajili ya kutafuta mabasi na shule ya sekondari zingine. Katika hili halikubaliki hata kidogo. Na niwapongeze baadhi ya wakuu wa shule waliofanya juhudi nzuri sana. Kwa mfano nimpongeze mkuu wa shule ya sekondari ya Kilakala ambaye yeye alihakikisha wanafunzi wake wote anawakodia mabasi yanakuja pale, watoto wanalipa nauli na kusafirishwa kwenda maeneo yao, na mpaka leo hii nimepata taarifa kwamba amebakia na wanafunzi 30 peke yake wanaenda katika mkoa wa Manyara katika maeneo ya Kiteto na Simanjiro, ambao hao ndio wamebaki. Lakini hali kadhalika nimpongeze mkuu wa shule ya sekondari ya Dodoma Sekondari ambaye yeye alichokifanya ni kuhakikisha kwamba hata wanafunzi wengine walikuwa hawana nauli, kwa sababu jambo hili limekuwa ni jambo la ghafla. Alichokifanya ni kwamba kuweza kuchukua kukodi magari na kuwapigia wazazi wao simu kwamba magari ya hao watoto wote bila kulipa nauli wanasafirishwa, na wazazi kutakiwa kwamba kutuma ila nauli kwa ajili ya kulipa gharama za usafiri. Hili ni jambo la kusifiwa na ni jambo linaonyesha kwamba watu tuliowapa dhamana kuongoza maeneo haya wana kila sababu ya kuona kwamba ni watu ambao tumewapa dhamana kweli wana uwezo wa kuongoza maeneo haya. Kwa hiyo niwatake hasa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa shule kwamba katika maeneo yao wahakikishe wale vijana ambao bado hawajapata usafiri mpaka sasa, kwa sababu tukijua kwamba shule hizi zimefungwa kwa wakati mmoja pamoja na vyuo, ina maana usafiri umekuwa ni changamoto. Wahakikishe wanaratibu vizuri watoto hao wasafiri kwenda majumbani kwao kwa usalama na amani. Sitarajii kabisa kusikia sasa baada ya maelekezo haya tena kwa mara nyingine ya pili kusikia kwamba kuna vijana wanaendelea kutangatanga katika maeneo hayo, wakati wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, wakurugenzi wapo na hali kadhalika wakuu wa shule wapo. Na jambo hili hasa wakuu wa shule lazima wahakikishe wanawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya zao, ambao ni mkuu wa wilaya na vyombo vyake kupitia mkurugenzi wa halmashauri. Kama kuna changamoto ya aina yoyote waiweke vizuri. Lengo kubwa ni kwamba hatutaki watoto wa Kitanzania wapate shida aina yoyote. Asante sana kunisikiliza.
Subscribe Mwananchi Digital.